Kama wewe ni Mkenya kule nje ambaye unabugia pombe haramu, umeweza kuona, hakikisha kuwa unakuwa makini sana ukiwa kule nje ili tusiweze kukupoteza kwa kunywa pombe haramu. Tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambayo utamaduni wanasema ni mfumo wa maisha ya watu, na katika shule ya sekondari ya Kongoni, eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, wameandaa siku ya utamaduni na uandishi wa habari shuleni humo. Mwandishi wetu Titus Wekesa anatuarifu kwa kina.
Usuli wa kitamaduni huwezesha watoto kujitambua asili yao, mivuto ya kipekee ya kitamaduni ambayo watoto huitikia tangu kuzaliwa, ikijumuisha mila na imani kuhusu chakula, usemi wa Kisanyei, lugha na dini, huathiri jinsi wanavyokuwa kihisia, kijamii, kimwili na kihisimu. Shule ya sekondari ya Kongoni katika eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, inaelewa umuhimu huu wa utamaduni na hivyo wameandaa siku ya utamaduni na uandishi wa habari Jumapili ya tarehe 9 ili kuwapa wanafunzi nafasi ya kuonyesha vipaji vyao katika fani ya uandishi wa habari pamoja na sekta nyingine za utamaduni, kama inavyoelezwa na mkuu wa idara ya uandishi wa habari Madam Sheila Sifuna.
Nina furaha sana kukuwa na hii event on Sunday 9th of July, na tuko na vitu mingi za kufanya na watoto. Tunataka kuonyesha talanta ya watoto wetu, yani Kongoni Secondary School, na tuna furaha sana kwa sababu tuko na balloon popping, tuko na tic tac, tuko na sack walking, tuko na verse challenge, tuko na spoken word, tuko na modeling, tuko na cultural dance, tuko na modern dance ambayo inaitwa miondoko, na tuko na tug of war, na pia walimu wata showcase also their talent, wata curtain raise, na tunaomba sana mkuje Kongoni, tunawakaribisha. Kongoni ni shule kubwa.
Hafla hiyo itashirikisha wanafunzi kutoka shule zingine kama vile St. Joseph Lumino, St. Stephen's Lwala, St. Cecilia Mautuma, St. John's Secondary School Mtoni, St. Elizabeth Likuyani Girls, St. Anne's Nzoia, Ishikulu Girls na zingine mingi. Shindano hilo litapambwa na naibu gavana wa kaunti ya Kakamega, Mheshimiwa Ayub Savula kama mgeni wa heshima miongoni mwa viongozi wengine.
Mwenzangu, kama wanahabari ni karanga, basi nimeamua kutafuna moja moja ili kukuletea yanayojiri katika pembe zote na pande zote ya nchi hii yetu takatifu ya Kenya. Leo hii nimeamua kujifunga kibwebwe ili kukuletea ubwebwe yaliyojiri katika ulimwengu wa mbinguni.
Kando na kukuza utamaduni na michezo, shule hii hufana kimasomo tangu kuteuliwa kwa Bwana Protas Wekesa kama mkuu wa shule mwaka 2019 na imeorodheshwa ya tano kitaaluma katika eneo bunge la Likuyani na ina idadi jumla ya wanafunzi takriban 900. Hafla hii itapeperusha moja kwa moja na runinga yako ya Tandao kuanzia mida ya saa 5 asubuhi hadi saa 8 mchana.
On Sunday, we will be here live and we'll be showcasing the event live to the world from here from around 11 up to kitu 2 p.m. It will be 3 hours on TV.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, langu jina ni Titus Wekesa.